Kwa upande wa Juma
Au natamani naye kuja kwenye harusi tu ndio imeshindikana kwa sababu ushoga ulishakufaga na Hamisa.
Sema si hajamwalika Hamisa sasa. Haezi na yeye kualikwa. Yeye kama hujaalika wenzio na wewe ualikwa. Unajua Juma alikuwa ni mtu wa kujitenga tenga sana na wasanii wenzake. Hapa katikati watu baada ya kumsema sema na kuona kweli ninavyojitenga napotea, ndo akaamua kujichanganya kina Diamond na kina Sukizi. Yani amekuwa binafsi, amekuwa ni mtu wa kujichanganya kidogo, ameanza kuona matunda kwamba kujichanganya ni vizuri, lakini Jux naye kaoa. Tumeambiwa kuna harusi 5 bado, kwa hiyo tusubiri. Huenda naye anataka kufanya mlolongo mrefu, ila kwa Jux kidogo mimi naona kabisa hata mbona kama atafilisika. Kwa sababu Jux naye mimi naona kama ndoa yake yani inakuwa ya kimchongo, kwa sababu Jux ameoa, hapo hapo kashuti nyimbo, kashia na video. Sasa naona hivi vitu viko serious. Unajua vitu vya mastaa ukichukulia serious unapotea. Kwa sababu we umeoa, hapo hapo umeshuti video na video mama mkwe huko ndani na marafiki zake na bawifi na bashemeji.
Ndani. Au ilikuwa ni video ile?
Sasa hii ni kwa ndoa kweli au mchongo? So mimi na mastaa sasa hivi nawaangalia kwa jicho la mbali sana, kwa sababu wanaweza ukawaparamia wakakuaibisha. Jux kama amemuoa PRISCILLAH, it's okay, it's good, waishi maisha. Lakini maisha ya kusema ataishi PRISCILLAH Nigeria au aishi Tanzania, hapo itakuwa ndoa hamna. Tutajua kabisa huu ulikuwa mchongo.